Sehemu kubwa ya wanaolalamika ni wapiga dili, kwa sababu kama unaanza kuona taasisi za fedha zinalalamika kwamba vyuma vimekaza, kama unavyoanza kuona kampuni na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi zikiwa zina heshima na hadhi na zinafanya biashara halali nzuri tu zinalalamika vyuma vimekaza, kama unaweza kuona makampuni na biashara kubwa kubwa zinafungwa kwa sababu vyuma vimekaza, ni wapiga dili kweli chumvi?
Ndio, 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 ndio. Mm. Ndio. Mm. Hapana.
Kuna wapiga dili ndio, lakini kuna zaidi ya wapiga dili.
Hali aha, kuna zaidi ya wapiga dili. Hali ni mbaya zaidi, hali ni mbaya.
Nenda kuangalia hata ripoti ambayo wametoa IMF, japokuwa msemaji wa serikali amezungumza kwa upande ambao anautazama yeye, sababu ripoti ina sura nyingi ile, lakini kwa kiasi kikubwa wale jamaa walisema kuna haja ya kwanza kuangalia jinsi ambavyo tunapotoa hizi data zetu za kupigia mahesabu, tukatujiangalia upya, na kimsingi kama tumekubali tutaangalia upya, lakini vile vile wamebaini kwamba hatukufikia lengo lile la kusema tunakwenda kwa asilimia 7.7 ukuaji, badala yake tumemaliza ile nusu tukiwa 6.8 na huenda tukamaliza tukiwa chini tayari hapo.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio.
Kwa nusu ya kwanza tayari tumeshaonyesha tukufikia lengo.
Mm.
Kwa maana kwamba kumekuwa na mdororo wa ukuaji, kasi ya ukuaji haikuwa kwa vile ambavyo kama tulivyokuwa tumeproject sisi wenyewe.
Kabisa.
Kwa vyuma vimekaza.
Vyuma vimekaza kwa sababu hela imepotea kweli. Mtaani hela imepotea.
Lakini Chumvi na Gerald, unajua hii ni kama imetokea dunia nzima hii eh?
Ngoja pia mic, sikiliza
Ah, mtaani hela imepotea,
Eh? Eh.
Ndio.
Aha.
hela haipo. Sisi ambao tunategemea vipato vyetu vya mishahara hivi, sisi tunaendelea, sisi tunasubiri mshahara wetu umefika.
Mhm.
Kule kwenye mzunguko kule pesa haipo.
Lakini Chumvi, hii kama dunia nzima hivi, unajua ndo miaka hii ya karibuni hapa
Toa mfano.
Eh,
hata mataifa makubwa ya Kiarabu ambayo hajawahi kuona mtikisiko wa kiuchumi,
Nchi gani?
eh.
Nchi gani?
mataifa ya Saudi Arabia huko wapi, zote zilitikisika, soko la mafuta linashuka,
Sio kweli.
Huyu
vurumai vurumai.
Huyu anazungumza
anazungumzia wakati ule wa nani wa dunia hii.
Hali hii yetu sote bwana, ambayo haijawahi kutokea hiyo kwa mataifa kama yale kutikisika.
Ile ilikuwa wakati ule
ni uchumi wa dunia unakwenda vizuri.
uchumi wa dunia unastawi vizuri,
Vizuri kabisa. Marekani umeshamiri, usipime.
tena Uchina ndio usiseme, eh?
Ulaya ni raha mustarehe.
Yaani ukiwa Ulaya wewe unakula kuku, eh? Sema hali
Hapo Rwanda kwenye balaa, mambo yananoga.
Sasa Tanzania tunakwama wapi?
Ndio swali la kujiuliza sasa.
pesa haipo
Tunakwama wapi?
Si vyuma.
mtaani.